Nakaa hivi.
Wewe unanihadisia mimi Jackie, nakumbuka.
Yaani gold zilikuwa ni nyingi.
Nikueleze. Nakumbuka Jackie kipindi hicho tulikuwa tunapenda sana kukutana Leaders.
Mm.
Aliongwa gari X6 eh?
X6 eh.
X6, yeah.
Ah, Jackie akaja pale Leaders. Meza ndefu tuko na kina JB akina Lea, akapaki ile X6. Akashuka. Usicheke Jackie na kumind. Ukashuka ukakaa kwenye kiti.
Samani. Sasa hivi hapo ninajua kiko hapo chini.
Ulivyokaa kwenye kiti, nilikuwa na makiksi yangu kaiangalia.
Mhm.
Ukasema, "He, mnaendesha makiksi kama Rado." Rado alikuwa anaendesha makiksi. Unajisahau eh?
Jackie ulifanya mambo hayo?
Ah, nitakuwa nilikuwa nimelewa.
Hubiri. Alafu baadaye akasema, "Ah, jamani, hivyo tu bado naendeshaga makiksi."
Alisema hivyo?
Alisema hivyo, kaingia na X6. Anti nilichukia.
Lazima.
Kwenye gari kulikuwa kuna hela nyingi sana.
Nikanywa kama bia zangu tatu nne. Nikasema sawa, hamna shida. Mimi naomba huo mlango wa Leaders ufungwe, ila humu ndani tutakuwa tunatoka na kadi. Asiye na kadi hamna kutoka nje.
Lakini alikuwa nayo kadi jana.
Nilikuwa nayo.
Ugomvi ukaanza mimi na Jackie.
Lakini kama ulikuwa na kadi, kwa nini ulinyang'anywa na TRA?
Kwa hiyo nataka niseme gari la wizi.
Sababu ya uwizi. Ninayo kadi ilikuwa.
Kadi alikuwa nayo lakini gari ilikuwa ya wizi.
Ilikuwa kila kitu, eh.
Gari la wizi.
Ilikuwa ya wizi kutoka South.
Sijui umenielewa?
Na gari na hela unajua nililipa mwenyewe. Ah.
Kwa hiyo kipindi
Si ndo ukatoa na ile dola
Nilikuwa ilikuwa dola 100,000.
kile, yani hiyo story for another day. Yaani nazungumzia jinsi ambavyo watu walikuwa na uwezo wa kukupa vitu afu hawawazi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vikawa vishtui.
Mm.
Havishtui.
Mm.
Havishtui.
Mimi niliamka tu asubuhi nikamwambia mwanaume I'm pregnant. Nikavalishwa dhahabu za milioni 40.
Mm.
Hapo hapo. Yaani hamna story kwamba asante. Sijamzaa huyo mtoto.
Wala hata hajahakikisha.
Ai.
Alafu na mtoto akatoka.
Bahati mbaya.
Na alimtoa yeye mwenyewe, si ndio alikupiga?
Bahati mbaya anti.
Alitoa. Alinipiga
Ila anti ulipigwa.
Mm.
sana. Ulikuwa nilikuwa na hongwa lakini nilikuwa na mkongoto pia naupata.
Afu yule mtu kuna siku nikamuuliza kwa nini unamfanyia hivyo? Akaniambia amezoea vyoo vya kuchuchumaa vya kukaa haviwezi.
Hiyo ndio ilikuwa kauli yake kubwa. Hata nyumbani akija nikimwambia tu mbona umerudi asubuhi? Ananiambia una hamu ya kwenda kudaka kule? Yaani choo cha kwetu si cha shimo. Kwa hiyo ukipuu panya na mende wakuja wanadaka. Kwa hiyo una hamu ya kwenda kudaka kule au unakaa hapa unajibunyia.
Ila baba kiboko yule.
Nyie tutafuteni hela, ila zina mateso zile.
Hajawahi kutokea mtu kama yule tena.
Hela zina mateso sana.
Mm.
Sikwambie mtu.
Sana.
Sana.
Zina mateso kwanza, hazina amani na zina
Mm.
Alafu sijui lakini
laana.
Mm.
mimi sikuwa naona kama ni hela tamu. Yaani saa hizi ninavyotafuta hela yangu, natumia ninavyotaka.
Mm.
Yaani najisikia raha. Sisemi tu kwa sababu kwamba hawapo kuhonga, lakini hapana.
Mm. Mm.
Yaani hela ya sasa hivi ina raha kushinda ile ambayo, kwa sababu ilikuwa ni hela ambayo kwanza mmekaa kama mnamsikilizia Mungu.
Ina amani.
Mm.
Mimi na bibi yangu mbishi, kila nikimwambia tuondoke, hata